Yes, Top Tiger TZ kutoka Manara TV bana, story kubwa hivi sasa katika bara la Afrika ni ile post ya kwake Shatta Wale kupitia ukurasa wake wa Twitter aka X. Kuna kitu amekiandika kuhusiana na muziki wa Ghana, lakini pia muziki wa Nigeria. Kama mnavyofahamu kwamba Shatta Wale ni msanii kutoka Ghana. Sasa kuna kitu ameandika pale kwenye mtandao wa X, ameandika kwamba Ghana music falling down, falling down, falling down. Ghana music falling down. Alafu akaweka emoji za kucheka pale, akacheka sana. Alafu akaja akaandika tena kwamba Niger music going up, going up, going up. Niger music going up, you can't fight them. Yani hapo naambia kwamba Waghana sasa hawawezi kupambana tena na Nigeria katika engo ya muziki. Kama mnavyofahamu kwamba kuna time Ghana ilikuwa imejipata, kuna wasanii kama Sarkodie alikuwa rapa mkubwa sana barani Afrika, lakini hivi sasa kuna namna ni moto wake umekata kabisa. Shatta Wale mwenyewe kuna time aliteka sana Afrika, yani alikuwa mkubwa kinoma noma. Umeona bana? Sasa hivi sasa wa Nigeria ndio watu ambao wanawakilisha bara la Afrika. Hivi sasa ukitaja wanamuziki labda watano wakubwa barani Afrika utaona kabisa kwamba yupo Burna Boy, Davido, utamwona Wizkid, utamwona mtu kama Rema, utamwona wapo wengi sana kina Asake. Yani kwa unaona kabisa kwamba Nigeria ndio watu ambao wametawala muziki wa Afrika. Hivyo watu wengi sana wamemsupport Shatta Wale na kusema kwamba ameongea kitu ambacho kina make sense kwamba kweli muziki wa Ghana umefall down, lakini Niger music unaendelea kusonga mbele. Dropisha comment yako hapo, kati ya muziki wa Ghana na Nigeria ni muziki gani ambao unafanya vizuri kwa sasa? Hope Tiger TZ kutoka Manara TV, till next time.